Karibuni sana wageni wetu, tumefurahi leo umeweza kufika katika nyumba yetu, na naomba niwaambie kwamba barua tumeipokea na tutarudisha majibu, lakini nyinyi sio wageni, bali ni wageni wenyeji. Hapa mnakaribishwa muda na wakati wowote. Undugu wetu usiishie tu kwa watoto wetu, bali sasa tumeshakuwa ndugu. Na majibu yatakayorudi, tarajieni majibu mazuri kutoka upande wetu, kwa sababu watoto wote tunawafahamu vizuri, wamekuwa kama watoto wangu mimi. Kwa hiyo msiwe na shaka kabisa katika hilo. Mimi na dada yangu hapa Annabel tutahakikisha tunasimamia hilo na kila kitu kinaenda sawa kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni nyinyi kutuandalia na sisi, kwa sababu na sisi tuko mbioni kuja kuleta posa ya binti yenu. Naomba mtukaribishe.
Ni kweli kabisa, mimi na kaka yangu tumelipokea hili jambo kwa furaha na tumefurahi kuweza kuona familia ya Dorian pamoja na dada yake Chantel. Wale watoto ni watoto wakarimu, ni watoto wa Mungu. Wamekuwa na sisi bega kwa bega pindi kaka yangu hapa Joseph alipokuwa anaumwa. Walimsaidia hata alivyokuwepo huko nje, walikuwa wanaelekezana namna ya kufanya. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Tumepata watoto ambao wameweza kufanyika baraka katika familia yetu. Kiukweli mimi nimefurahi sana kuona familia ya Dorian pamoja na Chantel. Tumefurahi kuwaona hapa na tunafahamu ama tunatambua kwamba undugu wetu hautoishia tu hapa, utaenda zaidi ya hapa. Naomba nikwambie hilo mjomba ambaye umekuja na mjomba mwenzio.
Wazee wenzangu, nimefurahishwa na nilivyopokelewa na nimefurahishwa na kila kitu. Nimekukuta mzee Joseph, ni zamani sana. Nimefurahi kwa kweli, na dada yako hapo nimeshukuru, nimewakuta mmetupokea vizuri, mmetukarimu, mmepokea barua yetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Naamini hata watoto Mwenyezi Mungu ataenda kuwabariki waweze kuishi vizuri huko watakako kuwa wanaanzisha safari yao ya maisha. Najua sisi kama wazazi jukumu letu ni kuwaonyesha njia na kuwaambia kwamba misingi ambayo inastahili, uvumilivu katika ndoa na mambo mengine kama hayo. Naona hili la barua tayari limeshaisha wakati bado majibu hayajaja, lakini naona tayari limeshaisha na kukamilika kabisa, na nimefurahishwa sana. Haya makaribisho ambayo tumeyapata, hata mimi nimeona kabisa ni makaribisho mazuri. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa binti yetu atakuwepo katika mikono salama, na binti yenu nasi pia tutamtunza vizuri pindi majibu yatakaporejea. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo, na niseme tu asante. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa kwako, kwa hiyo nimefurahishwa kwa kweli, nimefurahishwa sana.
Anti, mbona unanifuata? Mimi naenda kazini, naelekea kazini anti. Leo ndo umekuja kununua vile vipodozi. Umepata pesa kuchukua vipodozi? Manake nimeona unanikimbilia tokea kule. Ama una jambo gani ambalo ungependa kuniambia? Alafu nakumbuka ile siku ambayo nilikupeleka nyumbani kwako, sijui ni kwako, sijui ni kwenu, lakini mimi nasema tu ni kwako. Kama nitakuwa siko sahihi utanisahihisha. Nakumbuka uliniambia kwamba huyo rafiki yako ananionea wivu sana. Rafiki yako wewe anaitwa nani? Ningependa kumfahamu ili nijue, usikute ni mtu ambaye anataka labda kunizuru, niweze kujitenga naye, nikae naye mbali. Samahani, lakini sio kwamba nitakuwa nimekuchunguza, lakini ni kwamba tu nataka nijue, na utakuwa umenisaidia sana kuweza kuwatambua wabaya wangu. Dada usijali, unafikiri kuhusu huyo mnafiki? Nitakwambia dada, nitakwambia na kumwagia kila kitu, ubuyu wote nakwambia na kumwagia ubuyu wote huo hapo ule mwenyewe sasa ushindwe, ule utakazoamua unaacha ni wewe mwenyewe. Lakini dada, wacha nikwambie, mimi nilichokufuatia dadangu mtaani pakavu.
Na napokaa mazingira uliyaona. Aste aste dada yangu, yani unaamka hujui asubuhi itakuwaje. Dada yangu unakaa unatoa macho kama kitu gani? Basi mimi mwenzako nilikuwa na shida, nifanyie hata kakazi ka msaada kadogo tu, nisaidie hata nisafishe safishe ile ofisi. Ndugu yangu nafikiri basi pesa vipodozi ya kununua vipodozi nayo. Niitoe wapi pesa kununua vipodozi? Pesa ya kula sina, vipodozi nitakuwa nayo kweli? Mimi namshukuru Mungu kwanza alivyoniumba mweusi. Nakwambia namshukuru huyo Mwenyezi Mungu kwa kuniumba mweusi. Maanake kidogo angenipa rangi inayohitaji kupakwa mafuta, ndugu yangu, sijui ningejipaka nini. Ile nyumba hata nazi yenyewe hatujawahi kula. Sasa ningekamua nini nipate mafuta, ndugu yangu? Usijali kuhusiana na swala la kazi na kuelewa kwamba unataka kazi, lakini kwa nini usiniambie? Kwa nini unazunguka? Okay, ngoja nikwambie, mimi nitakusaidia kuhusiana na masuala ya kazi, lakini nahitaji kwanza nimjue huyu anayenichukia, eh? Ndipo nitakupatia kazi, na nimeshakuahidi. Nimekuambia kwa mdomo wangu kwamba nitakupatia kazi, lakini nahitaji nimfahamu ni kwa nini ananichukia, amewahi kuniona wapi na ana shida gani na mimi, anawezaje tu kunichukia hivyo tu na wakati sijamfanya mtu yoyote kitu chochote. Mimi ninachojua kwamba nilikuwa na ndoa yangu ilikuwa na matatizo, basi nikaamua kuondoka na kuanza maisha yangu mapya. Kwa hiyo hivyo tu, sioni sababu ya mtu kuja kunichukia bila sababu za msingi. Ndio maana nataka sana kujua dada, dunia imekuwa chungu sasa hivi, watu hata wanaweza wakakufanyia kitu kibaya kisa tu hawakupendi. Hapo hapo shoga yangu, hapo hapo eh? Kule ulikotoka kwenye ndoa yako ambayo umesema una matatizo, yule bibi aliolewa kule ndo rafiki yangu. Yule bibi kwanza mwanga, bibi yule nakwambia kutaki mema wala kitu gani tena, jifiche jifiche aste aste asije akakuona, kwa sababu huyo atakumalizia pale. Nakwambia maisha shamdodea yule bwana sasa aliolewa naye, yule mume wako wa zamani, kiparangoto, mafiga matatu, Yule bwana sio chochote sio lolote, alijua mwenzangu kaolewa na PDG, kafika huko maisha magumu. Nakwambia ndugu yangu, maisha magumu kweli kweli. Dada sasa hivi anakaa nyumbani, alijua atapelekwa dukani akapatiwa vipesa vinini vinini, kumbe ndugu yangu hamna kitu chochote. Kaa mbali, nakwambia yule bibi mwanga, tena mwanga kweli kweli, sijui yani, sijui hata nikuelezeje eh? Lakini mimi nimeshakusaidia Kwa sababu mimi nilikuona una roho nzuri na una roho ya ukarimu, nikasema kwa nini nisimwambie? Ni lazima nikuambie bwana, yasije akakukuta mabaya. Wewe ni rafiki yake Zuena. Sasa imekujaje ukaanza kuniambia habari za Zuena? Kweli una uhakika unataka kazi kwangu ama umekuja kunisaidia kunichunguza ili ukampelekee Zuena taarifa zangu? Sikiliza nikwambie binti, mimi nimeshaachana na ile familia. Umenisikia vizuri? Niliamua kukusaidia tu na kukupatia lifti, lakini wewe sio rafiki yangu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaomba kazi katika makampuni yote yaliyoko hapa, lakini kama wewe ni rafiki yake yule Zuena, ina maana namkaribisha tena Zuena katika maisha yangu, na mimi siko tayari. Siko tayari, nisamee. Sio kwamba nakunyima kazi, lakini wewe ni rafiki yake Zuena. Najuaje kama Zuena hajakutuma ili uje unichunguze mimi, ili uje unifanyie ubaya? Sio kwa ubaya, lakini mimi ni mwelewa sana kama binadamu wengine, lakini hapo pamenipa mashaka kidogo. Hivi dadangu, sichonielewa kipi? Ningekuwa rafiki yake ule mwanga, unafikiri ndugu yangu mimi ningekuja kuambia haya yote? Nisingekuambia dadangu, nimekuona tu mstaarabu. Wacha nikwambie, huyo Zuena mwenyewe hapendi marafiki kama kitu gani. Alipoolewa na ule bwana si akatufukuza sisi, akatuona kama chuma ulete. Yaani tunaenda kwake tunaenda kuchuma tu. Ndugu yangu, maisha akawa magumu, maisha akawa magumu tena magumu kweli kweli. Pale ninapoishi mwenyewe nafukuzwa, nakaa nje. Nisaidie tu hiyo kazi. Unafikiri basi mimi nitakuwa nakulinda na sitokubali kitu chochote kikupate. Unaweza tu ukaandika karatasi ukanisainisha. Nijue vizuri Maimuna niko vizuri katika sekta zote kuanzia mdomo mpaka ngumi. Yaani mimi ngumi mtaani, mtaani wananijua, ngumi mkononi. Mtaa mzima unamjua Maimuna ni nani. Kwa hiyo wala hata usiogope. Huyo Zuena niwezi kwa chochote. Sura yenyewe imemparama utasema kanga kudekia. Sasa atakushughulisha na nini? Amna kitu chochote bwana. We nipatie hiyo kazi na mie nipate kazi ning'ae. Nashukuru kwa kuniambia. Nashukuru sana. Wala usijali. Nitaenda kufikiria. Nitaangalia namna gani ya kukusaidia.
Alafu nitarejea kwa upande wako. Lakini nakupa onyo na angalizo, usije ukanigeuka, kwa sababu ukinigeuka nitakupoteza. Usifikiri mimi unavyoniona hivi ukaniona ni mjinga mjinga. Mimi sio mjinga, mimi najielewa na naelewa ni kitu gani ambacho nafanya. Usije ukanirudisha katika matatizo ambayo tayari nilishatoka. Siwezi kukubali hilo. Naomba uniheshimu katika hilo. Naachaje kukuheshimu? Njaa unafikiri naacha heshima? Ndugu yangu, njaa ina sokola, yani tumbo wote unatetemeka. Na achaje, naanzaje kuwa na mdomo? Maskini yule mimi atanisaidia nini? Aende zake huko tena, tumfagie kabisa, aende apepee. Mimi sasa hivi niko kwa wadosi, natamba na vyangu mimi. He? Yana nihusu nini kwa mfano? Aende zake huko. Urafiki kitu gani? Urafiki wenyewe uchuuzi mtupu. Yaani mtu kumpata bwana tu siku mbili tatu basi ndo basi kuwakana marafiki wa mtaa. Nimejitutumua mwenyewe nikaleta na vidawa vyangu jamani, nikampaka bibi. Sasa akienda huko akifanikiwa basi tule wote. Vipi ndugu yangu? Nimebaki macho yani nayatoa Maimuna tena ndo. Dadangu, kwa kweli mimi niseme tu nimekushukuru kwa kusema kwamba utanisaidia. Yaani huo ni mwanzo tu. Kwa hiyo mimi nishukuru tena, nimeshukuru sana. Asante mwaya. Una roho nzuri kama ulivyo wewe mwenyewe. Mzuri mwenyewe, sio kama sisi tumesundwa sundwa tukaambiwa haya nendeni. We mtoto, kwani hakuna wakubwa? Huwa usalimii wakubwa wewe? Manake nakuona tu ni kazi kuzunguka. Alafu mbona nimeamka nimekuta hamna kitu chochote? Mimi si mgeni. Unatakiwa uniandalie. Ama ukumsikia huyo anko wako namna ambavyo alisema. Mtoto, usifikiri nimekuja huku nyumbani kwa ajili ya kuja kukutimizia mahitaji yako. Sifanyi kitu hicho, sio mimi Adela. Sio hulka yangu. Tafadhali. Wewe ni mtoto wa dada yake. Kwa hiyo inabidi uwakarimu wageni. Unazunguka ni? Vyombo nimelea, nimevikuta pale pale. Unategemea nani akaoshe? Ni mimi, Adela, mgeni. We mtoto, hujafunzwa kwenu eh? Wazazi wako hawajakwambia kwamba ukikutana na wakubwa ni namna gani ya kuweza kuishi nao? Huyu anko wako hajakwambia? Eti sina kuuliza wewe unanitumbulia macho utasema nyani ameona mahindi sasa anataka kayarukie.
Sijakuelewa. Unaniambia nini? Mjomba hajaniambia mimi hivyo. Hajaniambia nifanye kitu chochote cha namna hiyo. Hapa kila mtu amezoea, kila anaosha chombo chake. Yaani chombo umelia we mwenyewe. Nikakiokote mimi Claudia, nije nikioshe. Nililia mimi, ulilia wewe. Hamna wageni? Wageni gani? We ni mgeni, si mtoto wa dada yake pia? Unaweza ukaingia na kuosha. Mimi sijapewa hayo majukumu. Tafadhali mgeni, tafadhali sana, niache na shughuli zangu. Umenikuta ndani ya hii nyumba nikiwa naendelea na mambo yangu, na wewe endelea na mambo yako. Umesikia? Una chochote cha kulalamika? Mlalamikia anko. Anko ataniambia. Lakini usifikiri umekuja ukakutana na kamfanyakazi kadogo. Mimi sio kamfanyakazi kadogo. Niangalie vizuri, sio kamfanyakazi ka mtu kadogo. Sawa mgeni? Pole mgeni.
Unawezaje kunijibu mimi hivyo? Yaani unanijibu tu kirahisi. Mjomba hajakwambia. Unategemea mjomba wako aje kuambia kuosha vyombo? Huoni haya wewe? Huwezi kuangalia vyombo na ukaviosha. Nina siku ngapi hapa ndani? Siku mbili tu. Na tabia zako sizielewi. Una kazi ya kukaa na kujiremba. Unajiremba kwa ajili ya nani? Ulitakiwa uwe shuleni sasa hivi. Uko kwenye jumba unajidai uko kwa mjomba wako. Ni mjomba wako kweli huyu ama mpenzi wako? Manake sikuelewi elewi. Mjomba mjomba. Manake vingine vinalika. Na kama unafikiri mimi utanichezea mchezo mchafu, sio mimi Adela. Mimi ni mtu mzima, umesikia we mtoto? Usinichezee michezo ya ajabu ajabu, umesikia eh? Usinikalie kiajabu ajabu, kwa sababu ungekuwa mtoto wewe, hiyo miwigi unayovaa ni ya mtu ambaye ana akili timamu kichwani. Ungekuwa unasuka nne kichwa sita kichwa. Eti unapiga miwigi kabisa lipstick unaniambia niko kwa nani? Uncle.
Sikiliza nikwambie anti, fanya kilichokuleta huku ndani. Wachana na ya kwangu, yatakuumiza kichwa. Niwepo shuleni, nisiwepo shuleni, niko kwa anko. Na kama utaki, unaweza ukamuuliza anko. Huyo ndo atakaye kupatia majibu sahihi. Lakini hicho unachokitafuta kutoka kwangu hautokipata hata kidogo. Na nakukalia vibaya. Sikuumbwa ili nije nikukalie vizuri. Umesikia? Na sio jukumu langu mimi kufanya hayo. Kwa hiyo, tafadhali anti, kama umeshindwa kufanya kilichokuleta huku nyumbani, nenda tu kapanda kitandani ulale.
Manake mjomba mwenyewe mnoko yule, akirudi atakata kichwa chako. Huwa humu ndani ukiona kuna chumba kisichofunguliwa, kuna vichwa vya watu. Angalia usije ukaishia huku kawa kichwa chako kiko kule kwenye kile chumba kisichofunguliwa cha misukule. Pole.
Hichi kitoto mbona kinaongea kwa kujiamini hivyo? Lazima kutakuwa kuna kitu. Hamna anko wala ankole hapa. Hao watakuwa ni wapenzi. Lakini nitathibitishaje? Nawezaje kulifanya hilo? Yawezekana hiki kitoto kimebeba ujinga tu, na ndio maana kinapewa pesa za mawigi na nini. Lakini ameniambia kwamba kuna vichwa vimekatwa. Huyu Daudi atakuwepo ni mtu wa design gani? Usikute ni wale watu wa chuma ulete. Amekuja kutuchukua na kisha kukata vichwa. Manake hata jumba lenyewe halionekani. Adela, ni lazima nikague hicho chumba, la sivyo sitoishi hapa salama, ama nikimbie niondoke zangu, manake naona kila kitu kinanilemea. Huyu Daudi sio mtu wa kawaida, ni muuaji. Anaonekana kabisa katika sura yake. Anawezaje kukata vichwa vya watu na kuvificha humo ndani? Yaani shangazi, unanipeleka kwenye hilo liduka. Jamani, mimi ni tajiri sasa, ni tajiri Rebeka. Sasa hivi na liduka langu. Shangazi kipusa nawe, umenipatia liduka. Sasa itabidi nikatangaze kwanza mtaani kwetu. Utanipa lile litarumbeta. Naenda na matarumbeta nawaambia kwamba sasa hivi mimi ni boss. Mimi ni boss. Sasa shangazi, ukinipa na kaduka, usinipatie na gari. Yaani niwe na kanyaga mafuta naenda dukani. Na kanyaga mafuta narudi nyumbani. Shangazi kipusa. Yaani shangazi unanipa kutakuwa kuna madonati umeniambia, kuna makeki, kuna mamikate. Shangazi jamani, mimi nitanenepa kwenye hilo duka. Shangazi. Yaani nilikuwa kila siku na waza hilo duka lifunguliwe kuliko kwenda kula madonati kwa mangi. Sasa si ninakula dukani kwangu mwenyewe alafu silipi. Si duka langu. Shangazi. Jamani, shangazi yangu manyota. Shangazi kipusa, mpatie manyota yake.
Rebeka, sijakupeleka pale ukale, nitakuwa nakupitia mahesabu na vitu vingine ili utakapouza uweze kununua bidhaa nyingine. Sasa ukila hela zote alafu bidhaa utanunua na nini? Wewe sijakupeleka pale ukanywe soda, ukale donati wala ukale keki, unauza. Sikiliza nikwambie, hiyo duka ninayokupeleka nimeamua kukufungulia ili uweze kujikimu kimaisha. Rebeka, wewe ni mtu mzima, hautokaa katika familia yetu siku zote hizo. Unahitaji uwe na watoto, uwe na mwenza wako, maisha yako yaendelee. Unawaza sasa hivi kwenda kula hivi? Rebeka, una akili timamu kweli? Sikuelewi. We ni mdogo wangu, lakini sikuelewi wakati mwingine. Hebu akili zako uziweke sehemu moja, kama ulivyoenda kumnyang'anya, kumsainisha mamako mdogo vyeti vile vya talaka, ndivyo ambavyo uweke akili yako ikae vizuri.
Shangazi bana, pole. Shangazi pole. Si nilikuwa natania tu shangazi na wewe. Kweli sitokula. Yaani huu mdomo nitaenda kushoneshea lizipu. Lizipu likubwa litafunga mpaka pua. Nitakuwa siwezi kunusa wala siwezi kula chochote, naweza tu kuona. Nikifika nyumbani nalifumua lizipu na acha na pua wazo. Sasa shangazi kipusa. Sasa si hapo nitakuwa nimeshinda majaribu. Manake macho yakiona hayawezi kufanya chochote. Si lipua litakuwa limeshonewa zipu. Ni mpaka tu lifunguliwe. Na nitafunga na kufuli. Alafu ile kufuli nitakupatia wewe shangazi. Utaondoka nalo, utaenda nalo nyumbani. Kwa sababu sitolitaka hilo likofuli. Nikinusa tu shangazi nakula madonati yote. Wala hata nakudanganya bana shangazi. Iti tu gari tuzuri shangazi, si ukanigaie.
Kweli hapa kuna muuzaji? Ngoja tukajaribu. Mwisho watu wasije wakaseme tuonekane wabaya bure, hatuna tunachokusaidia. Lakini mimi najitoa pale ninapoweza. Rebeka, ukishindwa, haya, utarudi kijijini kwa mama yako sasa, mkaendeleze maisha, kwa sababu mimi karibia naolewa Rebeka. Naolewa na wewe, najua ndoto yako nawe ni kuwa na familia yako. Hebu mdogo wangu, weka hizo akili zikae vizuri.